Sawa dada, karibu sana kwenye studio zetu za Jembe FM.
Asante sana.
Sawa, umejifunza nini hasa mara baada ya kutembea katika mazingira haya, lakini pia kufika eneo ambalo linahusika hasa na uzalishaji wa vipindi? Nini ambacho umepata nafasi ya kujifunza?
Tumejifunza vitu vingi. Kwa upande wangu mimi kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kujifunza. Kwa mfano kuna vifaa vipya ambavyo tumeweza kuviona ambavyo media nyingine ambazo tumepitia Dodoma hatukuweza kukutana navyo, lakini hapa tumeweza kukutana navyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeongeza zaidi ya zaidi.
Sawa, kwa jiji la Mwanza ukilitazama mandhari yake, utofauti wa jiji la Mwanza na Dodoma kwa kuanzia hali ya hewa na namna ambavyo umejifunza kuanzia usiku wa jana ambao ulitueleza kwamba umefika hapa, utofauti wake uko vipi?
Kwanza hali ya hewa huku ni nzuri, jua ni kali lakini kuna upepo ambao kidogo unapita. Alafu kingine kuna miamba mingi tofauti na Dodoma. Dodoma ni jua kali afu vumbi, hakuna sehemu ya ziwa, hakuna nini. Kwa huku hali ya hewa ni nzuri kiukweli.
Sawa, umejifunza vitu vingi kama ambavyo umezungumza kupitia Jembe FM. Tunasikika moja kwa moja online kupitia www.jembenijembe.com. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza Jembe FM, una lipi la kuweza kuambia?
Mimi nawashauri tu wasikilize Jembe FM kwa sababu wana vipindi bora na vizuri. Kwa hiyo I hope wataenjoy.
Sawa, salimia Dodoma.
Sawa, shukrani.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Jembe ni jembe.